Wa ginhu. Natula ng'oma ya bata. Ya balibalaha.
Lwenge Record.
Bebe Peter ng'wana Lwenge.
Osanga
Uko Pita nidimilaga. Uko boko nina Abdala. Ng'oma ya bata. Yani litano giki tunakula bata mpaka kuku one wizi. Bebe nsambi chone. Ulialaha gulia
Haha gosha, ulu utali kumona umuntu
Aliya maisha naya ng'wana kwangu kila kukicha pilika.
Nane nelelwe
Maisha naya ng'wana wali kila kukicha pilika. Ulu umbona naling'wa walwa managa nalinja uli. Ubona naling'wa walwa managa nalinja uli. Yombaga ginehe? Aliya maisha naya ng'wana kwangu kila kukicha pilika. Maisha naya ng'wana kwangu kila kukicha pilika. Ulu umbona ubona naling'wa walwa nalinja maluho.
managa Karibu wewe.
Ubona naling'wa walwa managa nalinja ului. Bebe ng'utumuli mayo, nongejage yingi. Bebe ng'utumu.
Ndio.
Yes, yes. Itikia wito wenu.
Bwana Majidi.
Naam.
Tunashukuru tumeonana. Kwa hiyo, brother kabisa ambaye alikuwa ana shida na wewe anakutafuta ni huyu brother yangu huyu. Anaitwa Mbuta wa Mbute.
Ndio.
Sasa huyu mzee anahitaji, kwanza kabisa anahitaji mbuzi wa kufuga, bata. Hata kama utakuwa una mbwa sawa, utampa tu. Yeye ndo kasema hivyo. Anahitaji sana umfundishe namna ya kufuga bata, mbuzi na mbwa. Ndo hivyo.
Kwanza nikuulize swali, nataka nimpe nimfundishe ufugaji.
Yeye ndo ataongea.
Ni hivi, ni hivi Bwana Majidi.
Uliza.
Ni hivi ndugu yangu, kama alivyosema huyu mdogo wangu huyu, mimi ninachohitaji kwa sasa hivi ufugaji. Kaumri kameenda, na sasa hivi niko kijijini, lakini unapofuga kitu lazima utafute na mbinu kwa wenzio.
Ndio.
Kwa kwamba huu ufugaji wangu mbona si endelevu kama wa fulani. Unaona? Sasa nilikuwa nahitaji tu kwamba mfumo wako wa ufugaji ukoje, ili na mimi nipate kwa kwamba niboreshe mifugo yangu na niongeze na hizo ambazo mbegu yako hiyo ya mbuzi zile nimeipenda.
Sawa.
Na vitu vingine kama unavyo unanipa.
Kwa sasa unashughulika na kazi gani, ya ufugaji au ya ukulima?
Ufugaji ninao, lakini haunifurahishi sana.
Unakupa changamoto, ukifuga zinakufa, vinakuwaje?
Ehe.
Yes.
Unajua huwa tunaangalia fulani mbona anafanikiwa, mimi sifanikiwi. Unaona? Na kilimo ninacho.
Sasa majibu nayotaka nikupe, wala usihangaike sana.
Sawa.
Usihangaike sana, mimi sina roho mbaya, nawezesha watu wengi, wengine wanakuja wanachukua mifugo, wanakuwa wanazalisha.
Sawa sawa.
Lakini baadaye wananirudishia mifugo yangu.
Sawa.
Kwa maana ina maana ukizalisha, kwa mfano umepewa mbuzi tano, unaweza ukazalisha na wewe za kwako tano, unaweza kuzalisha za kwako tano, unarudisha zile tano za kwangu, umepata mbegu unayohitaji. Au unaweza ukafuga mbuzi ndogo, ukaja ukachukua beberu, ukapandikiza pale. Lakini siri ya ufugaji inatakiwa uwe na mkono. Mkono sio kwamba mkono wa nini, unakaa unaangalia kama unavyoona unalima, unapalilia, unafanyaje, na mfugo ndio hivyo. Lazima upalilie. Maana ya kupalilia ni kuangalia umelala sehemu gani, unakulaje chakula. Hapa ina maana mfugo ni kama wewe binadamu. Ataugua, usipompa dawa hawezi kuwa salama, lazima atakufa.
Anakata moto.
Umenielewa vizuri?
Yaani wewe unadili na malisho, wakishatoka kwenye malisho, unahakikisha wanapolala ni salama.
Yeah, wanalala sehemu nzuri, sehemu salama.
Kwa hiyo huu unapiga dawa.
Kama ni ng'ombe, panafanyiwa usafi. Kuna wanaweza wakatoka huko, wanapotoka malishoni, wanakupe, unapiga dawa humo ndani, ina maana wanalala sehemu safi. Sio sehemu safi watandikie magodoro, hapana. Sehemu safi ni kufanya usafi na kupiga dawa. Yesu, umenielewa vizuri hapo? Kwa hiyo ukifika kwenye kuku, na kuku zenyewe zinafanyiwa usafi.
Ukiweka chakula unaweka na dawa kwenye chakula, ina maana zinakula na kuna dawa. Ina maana kuna dawa ya kusitisha magonjwa yasisogelewe na mashambulizi ya magonjwa. Umeelewa vizuri? Kuna dawa ambayo ni ya kufanyaje kuziboresha ziwe salama, ziwe ina maana ziwe na afya. Ndio maana unaona mifugo yangu mimi ikiwa ina afya.
Unajua unaweza ukawa na vitu lakini kumbe kuna sehemu tu kidogo unakosea, zisionekane kwa kwamba kweli unastawisha kitu, unakuwa ni mtu mwenye hasara.
Ndio.
Unaona? Sasa nifanye kitu kimoja, nimeshaelewa kwamba mfumo ambao wewe unautumia ni salama kwa mifugo yako.
Yeah.
Kwa maana hiyo hata mimi tukitoka hapa, ikiwezekana, hata isipowezekana, kuna siku utanichukua twende tukaangalie dawa ambazo unalishia mifugo wako, na mimi nichukue.
Kwa hiyo sana uamke kesho kama saa 4 kama sijaenda kazi.
Sawa
Na maana mifugo ina elimu. Inabidi nikuelimishe, nikuonyeshe, nikuelekeze dawa hii na hii na hii. Dawa zingine nazo nyumbani.
sawa,
Nitakuelekeza, nitakupa zile dawa zingine uende nazo nyumbani, basi uanzishe kazi yako.
tushukuru sana,
Kwa hiyo usiwe na shida yoyote, kesho utakuja. Lakini kuja saa 4 au saa 4:30.
tushukuru Mungu, haina shida.
Fika saa 6 nitakuwa nimeshaondoka naenda kazi.
Sasa mbona? Nakuya. Alina mali. Kwanza nina nono mpaka nimfwa.
Yenye koshiriki.
Bwana, nashukuru sana.
Unajua kila kitu huwa kina kianzio. Hapa nimeshukuru mno, nimepata somo. Ina maana nitaenda nifanye kazi ambayo inaendana.
Sawa sawa. Mambo yote yatakusaidia.
Mwagizie kakinywaji huyu bwana.
Kakinywaji. Waiter. Anana iko mbali. Iko mbali. Wewe mhudumu.
Odi. Odi. Yupo kweli?
Karibu. Karibu.
Nataka maji.
Jamani, choteni ndoo ngapi?
Nataka nini?
Chota dada, usiwe na wasiwasi.
Haya sawa.
Naanza wewe, nianze mimi.
Ah, naanza mimi.
We bora mimi, we koma koma wewe.
We, mimi ndo wa kwanza jamani. Ai jamani. Angalia bomba ya
Kazi.
ila mimi ndo natakiwa ningekuwa wa kwanza.
Mimi nikianza.
Ah, wivu tu, hutaki mimi niwe wa kwanza. Mimi nakujua.
Mimi ndio nilikuwa kwanza kuzaliwa, ndio shida ya nyinyi vitoto vya mwisho.
Jamani.
Ndio yenyewe nataka kujaa. Kumbe na Yesu.
Jamani, hebu naomba uniache.
Acha.
Mbona nikagua kagua sana?
Au ndio ulokole nini?
Mambo ya Mungu.
Mungu wangu.
Ele. Naona tutachota maji kidogo na dada.
Tunachota maji.
Sema mambo vipi lakini?
Poa.
Dada kwema?
Kwema tu za wewe.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Sasa mbona fungua maji inayotoka?
Mimi niko salama. Sasa samahani zangu. Hapa hivi nilikuwa napita hapa naelekea kwa mwenyekiti pale. Sema imekuwa kama bahati nzuri nimekutana na nyie hapa hivi. Najua mwenyekiti nimeishi naye pale nyumbani, sijui nitakuwa nimemkuta pale.
Mwenyekiti hujamkuta kwa sababu ameondoka asubuhi sana.
Kwa hiyo itakuwa ameelekea wapi?
Yaani kwa kweli sijajua alipoelekea, lakini mimi aliniaga akasema anatoka mara moja, atarudi jioni. Sijajua, lakini labda pengine kaenda ofisini.
Kweli itakuwa. Make muda wenyewe bado naruhusu, atakuwa bado yupo kazini. Basi sio mbaya, sisi ngoja tujaribu kufika ofisini kwake pale, tuone kama tunaweza kumpata, maana kidogo na jambo muhimu sana la kuzungumza naye.
Haya, si tupo.
Sasa dada, Mungu awabariki, asanteni sana. Asante.
Kila siku wao wanakuja kumtafuta huyu.
Kunionyesha zangu huwezi kujua kutoka mwanafunzi kabla.
Niambie.
Na karibuni, karibuni ndugu zangu.
Habari za majukumu kiongozi. Majukumu kiongozi.
Sasa taratibu mdogo mdogo tupo.
Na ni kweli, kwanza heshima.
Mjisikia malabu jambo.
Nisikia hapo kabisa.
Ndio. Niko tayari kuwasikiliza ndugu zangu.
Asante sana kiongozi.
Karibuni sana.
Asante sana mwenyekiti.
Mjisikie amani.
Asante sana. Pia ndio maana tunajivunia kuwa na kiongozi kama wewe. Tulikuchagua hapa katika mtaa wetu ili uweze kuwa msemaji wetu huko mbele kwenye level ambazo hatuwezi kufika.
Sawa sawa.
Kusaidia masuala kama hayo kwenye migogoro ya kifamilia, migogoro ya ardhi, nini, vitu kama hivyo, najua ni kazi zako kiongozi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa kabisa.
Sasa bana hapa mwenyekiti, sasa mwenyekiti, nipo na huyu kijana.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Huyu kijana bana, kuna mambo machache hivi hayako sawa.
Ndio. Sawa sawa.
Na huyu unapomuona hapa, mimi na yeye hatufahamiani.
Ndio. Hamfahamiani. Naona kama sura zinaendana endana lakini
Hatufahamiani. Hii ni rangi tu. Ni rangi, ila kiufupi hatufahamiani.
Ndio. Sawa sawa.
Hapa alipo sijui anakotokea.
Humjui.
Ndio mwenyekiti, simjui.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini naishi naye nyumbani.
Unaishi naye nyumbani kwako.
Ndio, naishi naye nyumbani kwangu.
Sawa sawa kabisa. Ndio.
Kumpata huyu dogo kuishi naye nyumbani kwangu, kuna mazingira nilimkuta na kuna baadhi ya matatizo yanayomsi vyema.
Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Itakuwa sio vizuri kama nikimwacha kwenye mazingira yale. Isitoshe naye ni binadamu mwenzangu pia.
Sawa sawa.
Kuwa uwezo wa kumsaidia nilikuwa nao, ikabidi nimsaidie.
Ndio. Sawa sawa.
Hapa nipo naye nyumbani ni kama siku ya tatu.
Leo ni siku ya tatu.
Kama siku ya tatu au siku ya nne hivi.
Ndio. Labda nimsikilize kijana ili kusudi nisikilize maelezo yake anieleze. Yaani unapoangalia sasa hii, yaani naona hili ni jambo geni kabisa hili. Alafu ni jambo la shida.
Kweli kiongozi. Kweli.
Jambo la shida sana. Sasa jana, wewe nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kisesa,
Ndio. Sehemu gani?
mtaa Bujora.
Bujora.
Ni kama alivyosema tu hapa, mimi nimefukuzwa nyumbani kwa sababu mimi ni mweupe nyumbani pale.
Ndio. Ndio.
Mweupe ni mimi tu, wengine wote ni weusi.
Sawa sawa.
Ndio baba akasema mimi sio mtoto wake, nikatafute baba yangu.
Ndio. Ndio.
Ndio,
Kwa sasa hivi ulikuwa mitaani tu, unatembea tu mitaani.
ndio,
Ndio ukapata ndugu yako ukakuokota.
ndio.
Na mpaka leo unaishi naye. Sasa kijana, una mawasiliano ya nyumbani, mama au baba?
Hapana, ndio,
Hauna. Kwa hiyo namba za simu huna?
ndio.
Ila baba yako anaitwa nani jina?
Baba yangu anaitwa John William.
John William.
Ndio, ndio, ndio.
Ni mkazi wa hapo hapo Bujora. Sawa sawa kabisa. Una shida. Kwa sasa fanye kitu kimoja. Sasa hapa ndugu zangu, cha kwanza sasa nitakiwa niwaandikie barua ya kwenda polisi.
Ndio kiongozi. Ndio kiongozi.
Mkifika polisi
Ndio.
mnamuuliza mkuu wa kituo. Hii barua mkabidhi moja kwa moja kwa mkuu wa kituo. Nafikiri kwa hili jambo atalifuatilia kwa umakini zaidi.